Umuhimu wa umoja katika nchi, katika jamii, mshikamano katika jamii. Sasa hili nikilisema, naambiwa unalisema sana, kila siku unasema hilo hilo. Watu wasichojua ni kwamba hilo si jambo dogo, jambo kubwa kuliko yote. Leo ikitokea mifarakano, basi mengine yote hayawezekani. Kwa hivyo umoja na mshikamano na amani katika nchi ni jambo ambalo lazima tulizungumze mara zote. Kwa hivyo ninachukua fursa hii nimshukuru sana khatibu kwa kutukumbusha umuhimu wa amani katika nchi yetu. Mkisikia kuna machafuko katika nchi, kuna vita katika nchi, havianzi na bunduki, vinaanza na maneno. Watu wachache wanaanza kuzungumza maneno ya kugombanisha, ya kufitinisha, yanajibiwa. Maana wanaoambiwa hawatonyamaza, wanajibu. Kwa hivyo inakuwa huku kuna watu kundi moja na upande wa pili kuna kundi jingine, mifarakano katika nchi inaanza. Wajibu wetu kama wananchi wa nchi hii tunaoitakia mema nchi yetu, basi tuendelee kukumbushana umuhimu wa kuhubiri amani. Walio wengi bado dhana iko kwamba msikiti watu wanakwenda kusali sala tano wanaondoka, yamekwisha. Wanaongeza ile sehemu ya kufundisha watu, kutoa elimu. Lakini hili lililozungumzwa leo hapa la kushughulikia jamii iliyoko hapa, misikiti mingi haifanyi. Kwa hivyo leo nimefarijika sana kusikia kwamba msikiti huu umelenga makundi yote ya jamii hapa, iwe vijana kuwaondoa kwenye mambo yale mabaya mabaya ya madawa ya kulevya na mambo mengine, iwe wajane, akina mama na matatizo yao mbalimbali, lakini vile vile kuna huduma za afya mnazozitoa. Kwa hivyo alhamdulillah, msikiti huu umetimiza mambo ambayo misikiti yetu inatakiwa kufanya. Kwa hivyo bila ya shaka na mimi ningependa, nitapenda niwe sehemu ya mambo hayo yanayofanyika kwa kukuungeni mkono.
Msikiti unakusudia kuwasogeza karibu huduma za msikiti. Mipango yetu ya baadaye. Msikiti wa Arafa unakusudia kuwa maendeleo hayo na ya baadaye ijikite kwenye shughuli hizo na kuzifanya ziwe ni ajenda maendeleo ya pamoja ili kusaidia juhudi za serikali katika kuleta maendeleo kwa watu wengi. Tunakusudia kuweka kituo cha ubora katika kusaidia jamii yetu kiimani na kimawazo.
Na Mtume akasema wasabru jazauhu aljanna, subra malipo yake ni pepo. Nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza kwamba tuwe na subra katika mambo yetu, katika hali yoyote inahitajika subra. Pasi na subra haufikii malengo, lakini kila mmoja atoe msaada wake. Ikiwa wewe umekabidhiwa project uikamilishe, hakikisha msaada wako ni kuikamilisha kama ulivyotakiwa. Lakini na wewe mwananchi unatakiwa kusapoti juu ya jambo hilo.